Dar es Salaam.
Bwana Ahmed Ally, kigogo pekee ambaye hajafungwa na Tabora ni Simba. Ni Simba Sports Club. Mnajivunia kwa kiasi gani?
Wewe mic yako iko wapi?
Pia.
Haiko hapo. Ah, sawa.
Mnajivunia kwa kiasi gani juu ya hili hapa?
Kusema ukweli wa Mungu, tunayo furaha kubwa sana sana, na furaha yetu imegawanyika katika maeneo matatu kama ilivyo branch of science. Kuna biology, kuna physics na chemistry. Kwa hiyo ushindi wetu wa leo umepelekea furaha ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, tumeendeleza ubabe wetu na tumeendeleza kuchukua alama tatu kwenye kila mchezo, na concept yetu ni ile ile ya ubaya ubwela, tumwachi mtu, kila mechi tunahitaji alama tatu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatufurahisha pakubwa. Lakini jambo la pili ambalo linatufurahisha sisi kama Simba Sports kwenye mchezo wa leo na ushindi wa leo ni kwamba tumefanikiwa kuwalipizia kisasi watoto wa Dar es Salaam ambao walinyanyaswa, walifanywa vibaya na timu kutoka Tabora. Niseme wazi tu kwamba pamoja na upinzani tuliokuwa nao timu za Dar es Salaam, lakini tulikuwa tunajisikia vibaya sana kuona timu za Dar es Salaam zimefungwa na Tabora United. Kwa kweli we were very sorry kwa timu zote za Dar es Salaam kugawa utamu kwa Tabora United. Tukasema haiwezekani. Tabora anakwenda Dar, anachukua utamu wa nyuma mwiko anaondoka nao. Anakuja Azam FC anachukua utamu, anakuja KMC anagawa utamu. Ili jambo likawa linatuuma sana sisi kama makontawa wa Dar es Salaam. Tukasema haiwezekani mtu kutoka Unyanyembe Tabora akaja kutamba Dar es Salaam. Tukasema hatuwezekani, tukamfanya mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila mheshimiwa akajisikia unyonge mbele ya watu kutoka Tabora. Lazima tukampe confidence. Sasa tunafanyaje? Twendeni tukawalipizie kisasi. Na tuliwaambia tena, wewe nilikwambia
Nakumbuka semaji.
PMTV ya kwamba tunakwenda kuwalipizia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo walifungwa na Tabora. Watake tutawalipizia kisasi, wasitake tutawalipizia kisasi. Na tumekuja hapa kijeshi, tumefanikiwa kuwalipizia kisasi watu wote ambao wameonewa, watu wote ambao wamefanywa vibaya na Tabora United. Bila shaka naamini hivi sasa wanao furaha kubwa kwamba mbabe wetu amepigwa, Nyapala amepigwa, sasa tuko huru. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo limetufanya tufurahi sana hii leo ni kamdomo. Tabora walikuwa na kamdomo sana. Tukasema hawa tutakwenda kuwaonesha pale pale nyumbani kwao namna gani Simba ni taifa kubwa, na timu ya kutufunga sisi ama timu ya kupata sare na sisi ni timu ambayo at least iwe na quality ya kushiriki michuano ya Afrika hatua ya robo finali, ndio timu ambayo inaweza ikamsumbua Simba. Lakini hawa pangu pakavu tutaendelea kukunguta moja baada ya moja, na ndicho ambacho tumekifanya hii leo.
Unasema wamefurahi, lakini ni kuhakikishie tu kwamba baada ya mechi wameandika, wamesema mechi ya leo ilikuwa ni Aden versus Rage.
Watajua wenyewe, sisi tumeshapeleka pumzi ya moto, tumechukua alama tatu za kikatili, za kibaya kweli kweli, za kibabe kweli kweli. Tunaendelea kufurahia, tunajiandaa na mechi inayofuata.
Msemaji, licha ya ushindi na namna pia mnafundisha namna ya kufunga penati.
Yeah, that's very good lesson tunalitoa. Yes.
Bao la nne kwa Ateba.
Swali la penati la Ateba. Yeah. Sasa kiwango cha Ateba kupata mabao ya penati ndio kiwango cha Azizi Mapenzi kukosa penati. I'm telling you my friend. I'm telling you my friend. I'm telling you my friend. Yeah. Kiwango cha Ateba kupata penati. Yaani namna ambavyo Ateba amepata penati nyingi nne, ndivyo Azizi Mapenzi alivyokosa penati nyingi vile vile msimu huu. Kufunga penati is not for everyone. Ni kwa mafundi kama wakina Lionel Ateba.
Bwana, bao la saba pia kwenye ligi kuu ya NBC. Bado moja tu kuskora pale. Mnajivunia kiasi gani leo na Ateba?
Tunajivunia mambo makuu mawili. Kwanza, anaisaidia timu kupata ushindi, that's very important. Msimu huu tumeelekeza nguvu zaidi kwenye kuisaidia timu kupata ushindi, ndio kitu ambacho tumewekeza nguvu zaidi, kwa sababu sisi tunachokitaka ni mafanikio ya Simba na sio mafanikio ya mtu mmoja. We man of the Mechi ya Ateba hii.
Mali.
Unaona? Weka hapo.
Penalti 4 zimempa hiyo.
Kwa hiyo sisi tunachokiangalia zaidi msimu huu ni outwork hapa, watu waone. Hapa mnaona? Mnaona vizuri? Inaonekana? Na mnajua ni tuzo ya ngapi? Ni tuzo ya ngapi? Wewe unahesabu kurudi nyuma. Tuzo karibia 8 ya Ateba anachukua. Nakwambia. Kwa hiyo swali lilikuwa nini?
Ilikuwa kuwa kinara na mnajivunia.
Ya, kwa sisi tunachokifanya ni kutengeneza timu ipate ushindi. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza, na kila mchezaji tumemwambia asitafute mafanikio yake binafsi, kwa sababu Simba tumekosa mafanikio kwa muda wa miaka mitatu ama misimu mitatu. Kwa hiyo msimu huu investment kubwa ni kuirejesha Simba kwenye ubora wake, na unaona kila mchezaji anacheza kwa ajili ya timu. Lakini unapokuwa timu kubwa na unapokwenda kukaribia ubingwa, unatakiwa udominate kila kitu. Kwa hiyo wakati tunaipigania Simba kuchukua ubingwa, tunaamini na mfungaji bora atatoka Simba Sports Club ambaye ni Leonel Ateba. Tunaamini goli kipa bora atatoka Simba Sports Club ambaye ni Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo tunaamini tutachukua vitu vingi msimu huu, ikiwemo kocha bora, ikiwemo msemaji bora ambaye ni mimi Ahmed Ally.
Wakati Musa Pinpin Camara anafanya ile save dakika za mwisho, ulikuwa katika hali gani? Yaani ulikuwa unajisikiaje?
Sikuwa na pressure mechi ya leo. Unajua Tabora ni timu nzuri. Timu nzuri sana. Sasa sijajua waliingiwa ubaridi ama waliingiwa uoga.
Tabora
Yes, ama pressure. Unajua jamani, timu yetu nyie inatisha.
Simba Sports.
Mama yangu mzazi, timu yetu inatisha mno. Sasa nafikiri Tabora waliogopa Simba. Unajua wachezaji waga mkiingia pale kwenye warm up, wachezaji wa timu A huwa wanaangalia wachezaji wa timu B. Alafu pale pale mentality nakwambia timu hamna umu. Sasa wachezaji wa Simba ukiingia nao tu kwenye warm up, wapinzani wakituangalia pale pale wanaogopa, wanasema hawa watu ni hatari, watatuua hii leo. Kwa hiyo wengi wanapataga ubaridi pale na wanaanza nafikiri hicho ndicho ambacho kiliwasumbua mno Tabora. Wameingia, mimi nikashangaa filimbi ya kwanza napulizwa tu wakarudi nyuma kudefend. Nikasema leo ndo tutapiga kama mbwa, kwa sababu hawana uwezo Tabora wa kudefend kwa dakika 90 mbele ya Simba. Sisi tulifungua loki za CS Constantine ambaye alikaa nyuma kwa dakika 90, tukaambia utabana utaachia, tukamgonga chuma mbili Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukasema huyu muache akae nyuma, lakini tutamfunga tu. Kwa hiyo baada ya kipindi cha pili nikaona wanatoka wanashambulia, wakaonesha quality yao pale na ubora wao, lakini nikasema sasa hapa ndio waenda kufa kabisa, kwa sababu wameacha nyuma wazi. Kwa hiyo tukazidi kuja sasa, ndio Shomari Kapombe akapiga msumara mwisho, tukasema inatosha. Tungeweza kumfunga nyingi, lakini kwa kweli ilikuwa ni mechi ya kisasi. Na unajua concept, sheria ya kisasi. Sheria ya kisasi, unapolipiza kisasi urudishe kiwango kile kile, usizidishe. Ndio sisi tuliofanya. Kwa hiyo mwenzetu aligongwa tatu, sisi kwa kuwa ni kisasi tukampa tatu ikatosha.
Lakini nyinyi mkaamua kwamba huku nyuma hataki goli.
Atufungwe, unamfunga nani? Sisi labda tujifunge wenyewe.
Tina Mogala amesema leo ni mechi ya mwisho Simba kuifunga Tabora. Baada ya hapa sasa msahau maisha yenu.
Kabadilisha. Mtu hatari yule.
Mmewaotea mara ya pili. Kwa mara ya pili mnaotea.
Sema aolewe.
Kabadilika. Yule mtu hatari sana.
Amesema mmewaotea.
Bwana elimu kwanza.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nimpongeze Christina kwa promotion yake kwenye hii mechi. Amefanya kazi nzuri of course. Nadhani umeona pressure iliyotengenezeka na ile pressure ndio inaleta mashabiki uwanjani. Pamoja na kwamba watu wanakuja kwa